Moja ya video ambazo zimemake headline katika mitandao ya kijamii zinamuonyesha Harmonize, Babalevo pamoja na mkurugenzi wa Clouds, namzungumzia Kusaga. Yes, Kusaga ameweza kuwakutanisha Babalevo pamoja na Harmonize. Kama unavyojua, Harmonize pamoja na Babalevo kulikuwa na ugomvi mkubwa sana ambao mwezi uliopita Babalevo, hususan mwezi wa kwanza na wa pili, alimtishia kumpeleka Harmonize mahakamani. Yes, ni moja ya vitu ambavyo vitrend sana katika mitandao ya kijamii hasa katika upande wa Instagram. Babalevo aliweza kuandika posti nyingi sana za kuweza kumtishia Harmonize kuwa atampeleka mahakamani, na alishaenda kuchukua RB Oysterbay akitaka Harmonize aweze kukamatwa na kupelekwa mahakamani. Sasa kati ya vitu ambavyo vimeweza kutrendi katika mitandao ya kijamii na kuibua hisia za watu wengi sana ni pamoja na bosi wa Clouds au mkurugenzi wa Clouds ameweza kuwakutanisha Babalevo pamoja na Harmonize ili kuweza kumaliza bato yao, ugomvi wao uliokuwepo kati ya Harmonize pamoja na Babalevo. Kama unavyojua, ugomvi wao ulianzia pale kwenye kasino, moja ya kasino ambayo walikuwepo kati ya Babalevo pamoja na Harmonize pamoja na maproducer kama producer Haba, yes, alikuwepo katika hiyo kasino, na baada ya bosi miongoni mwa mabosi kutoa mpunga milioni 10 kuwapatia Babalevo pamoja na watu ambao walikuwepo, Harmonize akachukua milioni 5 na kujifanya yote itakuwa ya kwake, na ndipo kikawa chanzo cha ugomvi na kupelekea Babalevo kuweza kupigwa na kuweza kukabwa na vitu ambavyo viliweza kusababisha taharuki sana katika mitandao ya kijamii, wengi wakimrushia madongo Harmonize kuwa amefanya jambo ambalo sio la kiungwana. Ni vizuri angefanya jambo ambalo lingeweza kuleta amani kuliko kuanza kuleta ugomvi kwenye kasino, kwa kuwa kwenye kasino kuna michezo mingi ya mamilioni na ikitokea vurugu kwenye kasino, hivyo ni rahisi kupata kesi ya kuweza kusababisha hasara ya kama unavyojua kwenye kasino kuna kamari hadi za milioni 100 na kuna kamari kubwa kubwa, so sio jambo zuri kwa Harmonize, maana Harmonize ana jina kubwa sana katika tasnia yetu ya muziki wa Bongo Flava.
Wazuri, naona na sasa hivi nimeomba mimi niwe executive producer, sio ile singopia inatoka.
Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification, tutaendelea kukupatia habari nyingi sana hasa katika upande wa entertainment.
Lakini mimi niwashukuru kiukweli, niwashukuru kwa kazi kubwa ambayo tumekubaliana. Na mimi naomba tuliendeleze gurudumu la burudani zaidi na zaidi na zaidi tena.
Yes. Una mtazamo gani kuhusu kupatana kwa Babalevo pamoja na Harmonize? Shusha comment yako, nitaipitia.
Asanteni sana kwa kunipa heshima ya kukaa na kuongea kama baba yenu, na mmeniheshimu na nawashukuru sana sana sana.
Ciao.
Maisha yaendelee.
Yameisha mzee wangu.
Asante.
Haya, nashukuru.
Asante. Levo, sasa wewe tunaenda baharini lini?
Mimi bwana siendi.
Mimi nafikiri tufanye Jumatatu.
Ondoka ni sasa. Mzee bwana nataka kunipiga tena.
Hapana. Haitokei.